189 wa vijiji vya Bulyaheke na Mbugani wilayani Sengerema mkoani Mwanza hawana mahala pa kuishi baada ya nyumba 36 walizokuwa wakiishi kuezuliwa na nyingine kubomolewa na mvua iliyoambatana na upepo wa kimbunga. Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa wilaya Sengerema Zainab Telack amesema zaidi ya shilingi milioni 27 zinahitajika kugharamia mahitaji mbalimbali ya wahanga hao, ikiwemo kuezeka nyumba zilizoezuliwa pamoja na kujenga upya zile zilizobomoka. Amicus Butunga kutoka mkoani Mwanza wilayani Sengerema ameandaa taarifa ifuatayo.
Za makazi 36 zilizoezuliwa na nyingine kubomolewa na kimbunga katika vijiji vya Mbugani na Bulyaheke wilayani Sengerema mkoani Mwanza na kusababisha majeruhi kadhaa na wengine kunusurika. Mtoto mwenye umri wa siku 4 ni mmoja wa watu walionusurika baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba alimokuwa amelala katika kijiji cha Mbugani.
Kwa kweli nikatoka huko bafuni, nilivyotoka kufika kwa hapo hivi nikaona nyumba imeanguka, nikaanza kulia. Nilivyolia baadaye ndo wife akatamaki kwamba kumbe kulikuwa kuna mtoto humu alikuwa hajafanya nini, hajatolewamo. Ndipo akawafuata majirani kuja kuokoa huyu mtoto.
Kuezuliwa pamoja na kubomolewa kwa nyumba hizo kumesababisha watu 189 kukosa mahali pa kuishi, ambapo baadhi yao wamehifadhiwa na ndugu na jamaa zao.
Kulitoka upepo maeneo ya huko, ukaja ndio ukapitia hii nyumba, ukapitia na hii, ukaja ukapitia na hiyo, ukaelekea kwenda hivyo, ukapita na hapo ukaenda.
Basi baada ya kusikia mungurumo mkubwa sana, familia ikahisi kama kuna tatizo linaweza likatokea, wakawa wamekimbia kwa jirani. Hapo hapo nyumba ikawa imezuliwa, ikakimbizwa moja kwa moja pale, ikapaishwa kabisa juu moja kwa moja. Tulimaliza karibu masaa 3 hata tulioni pale ilipo ni wapi.
Upepo ulipoanza tu nikabidi mimi nifunge mlango huu wa nyumba nyingine hii. Baada ya muda kama wa dakika kama 5 hivi upepo ukawa umekata, ndio nilikuwa nimefungua mlango kuangalia hii nyumba nyingine imeshapeperushwa na upepo. Tumeathirika kwa ajili ya malazi pamoja na chakula ambacho kilikuwemo katika nyumba hiyo, maana ilikuwa ni nyumba ambayo tunaitumia.
Kwa wale waliokosa hifadhi, wamelazimika kuweka kambi katika nyumba moja ambayo ujenzi wake haujakamilika.
Na waathirika kwenye maeneo ya Mbugani ni 139, Bulyaheke ni 50. Kwa hiyo jumla ni 189.
Sasa hili jengo nilitoa baada ya kuona wahanga hawa hawana pa kwenda baada ya nyumba zao kuezuliwa na upepo na kubomoka. Sasa nilisikitika sana, nikaona hawa watu watateseka, nikaona nitoe jengo ili watu waikute wanajihifadhi pale endapo hatua zingine zinaendelea kuchukuliwa.
Tathmini ya chakula tulivyofanya sisi hapa, tulifanya kila mtu akipata kilo 25 za mahindi na kilo 5 za maharage zinaweza zikakizi, na ndicho tulichokifanya sisi kwa msaada wa kwanza hapa kijijini tulifanya, tukawa tumewagawia watu.
Mkuu wa wilaya ya Sengerema Zainabu Telack amebainisha tathmini ya maafa ya kimbunga katika vijiji hivyo.
Kiasi cha fedha ambazo zitahitajika ni shilingi milioni 27,275,000 ndio fedha ambazo zitahitajika. Hii ni pamoja ni chakula pamoja na ujenzi. Kwa sababu tumeshapeleka kwenye kamati ya maafa ya taifa, uwezekano wa kupata misaada ya haraka na wakaweza kurudi kwenye makazi yao pia unawezekana ukafanyika.
Hii ni mara ya pili kwa vijiji vya Bulyaheke na Mbugani kukumbwa na maafa ya kimbunga.
Ilitokea mwaka 1957. Hii dhoruba huu inapita hapa na ikaenda ikachimba rambo kubwa sana huko. Ilikuwa ni saa 10 za mchana, lilikuwa kama tukio kubwa, lakini cha ajabu tena baada ya miaka tukio limejirudia tena. Naomba katika eneo wakazi wa hapa, nyumba watakazoanza kujenga ziwe za imara na tahadhari.
Amicus Butunga, TBC, Sengerema, Mwanza.